A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, kipenzi wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa uwezo wake na hikma zake na fadhila zake ameweza kutupa umri, hatimaye tukakutana tena katika mwendelezo wa darsa letu la Riyadhu Salihin ambalo tulikuwa tumelianza muda mrefu uliopita, na ilipofika katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan tukawa tumesitisha baadhi ya durus za Riyadhu Salihin kwa sababu ya fadhila za mwezi wa Ramadhani na yale mafundisho ambayo tunatakiwa tuyapate ndani ya masiku yale matukufu ya Ramadhani. Na kwa wale ambao tumekuwa nao kuanzia mwanzo katika darsa zetu watakumbuka kwamba alhamdulillah tumefanikiwa kukamilisha bab al-ikhlas wa ihdaru niyya, mlango wa kwanza kabisa uliopo katika kitabu cha Riyadhu Salihin, mlango wa nia au mlango wa ikhlas na kuhudhurisha nia. Lakini vile vile tuliingia katika babu tauba, tukazungumzia katika mlango wa tauba, na ndani ya mwezi wa Ramadhani vile vile tulizungumzia mlango huu wa tauba, na hivi sasa hivi tunaingia katika mlango wa tatu, nao ni babu sabr, mlango wa subira. Ndugu zangu, milango hii ambayo Imamu Nawawi ameisanifu katika kitabu chake cha Riyadhu Salihin ni milango ambayo inakusudiwa kumjenga Muislamu katika misingi ya imani yake, katika misingi ya akhlaq na muamala, maingiliano yake yeye na watu wengine, katika misingi ya ibada za moyo ambazo ndio ibada muhimu sana kwa Muislamu. Na bila shaka kwa wale ambao tumekuwa pamoja katika mlango wa al-ikhlas wa ihdaru niyya, mlango wa kumtakasia ikhlas, kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka kuna faida kubwa zimepatikana ndani ya mlango ule. Lakini wale ambao tumekuwa nao vile vile katika babu tauba, mlango wa kutubia, nayo kuna mengi tumeyazungumza alhamdulillah, na kuna maswali mengi ambayo yaliulizwa ndani ya msikiti huu yanayohusiana na mlango wa tauba, ambayo yalikuwa na faida kubwa kabisa kwa mzungumzaji na wale ambao walikuwa wameuliza swali hilo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia darsa hizi, kwa sababu ndugu zangu, hatuwezi kuwa na mafanikio katika dunia hii na hatuwezi kuwa katika sehemu nzuri kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama hatufahamu dini yetu, kama hatufahamu nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, kama hatufahamu nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuvumilia. Tuko katika babu sabr, katika mlango wa subira. Kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kuwa na subira katika kutafuta elimu, kwa sababu bila kuwa na subira katika kutafuta elimu, nafsi yako itakwambia toka bwana, saizi kuna mechi ya mpira, toka bwana, saizi kuna kijiwe cha kahawa pale, stories zinakupita. Kwa hiyo unakosa nafsi subra ya kutafuta elimu. Lakini kutafuta elimu kunahitaji subra, kunahitaji kupanga muda wako, kunahitaji kujitolea ili uweze kufikia katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuwe kama Waislamu. Kwa hiyo tuko katika babu sabr, mlango wa subira. Ma huwa sabr? Ma maana sabr? Nini maana tunaposema subira, asabru, nini maana yake? Taban watu wanatofautiana katika kuelezea maana ya subira, lakini wanachuoni wetu wa Kiislamu wakasema as-sabr lughatan al-man'i wal-habsi. Kusubiri kilugha ni al-man'i, ni mtu kuzuia, wal-habsi, na mtu kujizuia na kujifungia. Wa huwa naqidul jaz'i, kinyume chake ni mtu kupanic, Kinyume chake ni mtu kuhemka, kinyume chake ni mtu kukurupuka. Kwa hiyo asabr maana yake ni mtu kujizuia, anazuia nafsi yake. Hiyo ndo maana ya asabr. Sasa tunazungumzia leo babu sabr, mlango wa kusubiri, maana tutaangalia kwa undani kabisa mlango huu una mafundisho gani kwetu sisi kama Waislamu. Lakini maana ya sabr katika istilahi, katika maana ya wanasheria, huwa khuluqun fadil, ni maadili mazuri, ni tabia njema kabisa, min akhlaqi nafs, katika tabia za nafsi ya mwanadamu. Sabr ni katika maadili mazuri na ni tabia njema katika nafsi ya mwanadamu. Nayo ni habsi nafsi an kulli ma yuskhiti llah, nayo ni kuizuia nafsi yako kufanya kila kitu ambacho jukumu lake ni kufanya nini? Ni kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya nini? Ndio maana ya asabr katika maana ya istilahi ya wanachuoni. Kullu ma yuskhiti llah fil qalb wal lisan, kila ambacho kinamkasirisha Mwenyezi Mungu katika moyo, wal lisan, na katika matamko, wal jawarih, na katika viungo vya mwili. Kwa hiyo kujizuia kuto mkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam Sheikh, mwache kijana Sheikh. Tuko kwenye mlango wa sabr. Moja katika sabr ni hizo Sheikh wangu, subiri. Kwa hiyo subira ni katika maadili yaliyokuwa mazuri, tabia zilizokuwa nzuri, nayo ni kuizuia nafsi katika yale mambo ambayo yanapelekea kufanya nini? Kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ima kwa ulimi au kwa viungo. Imam Said ibn Jubair, mmoja katika matabiini, wanachuoni wakubwa kabisa wa Kiislamu, anasema as-sabru, sabru maana yake i'tirafu al-abdu lillahi bima asabahu, ni mtu kukiri na kukubali, kumkubalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale yaliyompata. Mambo yamekupata na wewe unakubali kwamba mimi nakubali Mwenyezi Mungu, haya yamenipata mimi. Ndio maana ya nini ya sabru. Bima asabahu fihi wahtisabuhu inda Allah, na kutarajia kwamba yale yaliyokupata malipo yake yatatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warajaa thawabahu, na kutarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad yajza ar-rajul wa huwa yatajallad la yara minhu illa sabr, na anaweza mtu akafikwa na hali ya mshtuko mkubwa, sawa, ndani ya nafsi yake, lakini akajizuia na huku nje akawa anaonekana kwamba ni mtu mwenye kusubiri. Hii ndio maana ya sabr kama ilivyoelezewa na mwanachuoni Said ibn Jubair. Nini hukumu ya sabr katika sheria za Kiislamu, katika mafundisho ya Kiislamu? Wanachuoni wanasema as-sabru wajibu biijma'i ulama. Sabr, kusubiri, mtu kusubiri ni wajibu, sio jambo la khiari kwamba nikipenda nitasubiri, nikipenda sisubiri, nitafanya ninachojua mimi mwenyewe. Hapana. Sabr, tabia hii ya kusubiri ni wajibu kwa mujibu wa wanachuoni wa Kiislamu. Kwa wale wanaofuatilia Riyadhus Salihin, huu ni utangulizi, haupo katika kitabu. Inshallah tutaingia katika kitabu kama tunavyoelewa. Al-Imamu Nawawi huwa anaanza na aya alafu anakuja na hadithi, lakini nimependa nitoe utangulizi huu kwa maana ya kuifahamu nini maana ya sabr kabla hatujaingia katika nas za musannifu wetu au shekhe wetu Nawawi alivyozifafanua na kuzisherehesha. Kwa hukumu ya sabr ni wajibu, tuelewe hicho. Na wajibu ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa ni lazima alifanye, akiacha kulifanya anapata dhambi. Kwa hiyo kusubiri ni lazima, sio khiari. Na ukiacha kusubiri unapata dhambi, kwa sababu utafanya makosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi wake ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema walirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako subiri, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala subiri. Hiyo ni amri na ni agizo la kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu katika kusubiri. Kwa hiyo ni amri ambayo sisi kama Waislamu tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, neno sabr au subira na yale ambayo yanaingiliana na subira katika Qur'an ni neno ambalo limetajwa mara 90 katika Qur'an. Limerudiwa neno sabr katika Qur'an. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Ni msamiati ambao umejirejerejea katika sura nyingi na katika aya nyingi ndani ya Qur'an kutokana na umuhimu wake wa kusubiri. Ndugu zangu, mmoja katika aina za subra ambazo tunatakiwa tujifundishe nazo ni subra inayotokana na maudhi ya watu. Na hii ndio watu wengi ambao wanashindwa maudhi ya watu wengine. Unakuta mtu anashindwa kuvumilia au anakosa subra katika eneo hili. Na hii ni miongoni mwa subra zenye nafasi kubwa sana kwa Muislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi wanadamu, ametuumba kuwa ni wanajamii. Wanajamii kwa maana ni kwamba tunaingiliana na watu wengine, tunaishi na watu wengine, tunafanya biashara na watu wengine, tunaoa na wanawake wanaolewa, tunaishi katika familia, tunakosana, tunagombana, tunatukanana. Kwa hiyo yale maingiliano baina ya wanadamu, moja katika ibada muhimu ambazo tunatakiwa tujipambe nazo kama Waislamu ni ibada ya kusubiri kutokana na maudhi ambayo yanakuja kutoka kwa watu wengine. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fasbir ala ma yaqulun, akimwambia nani? Akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subiri kwa yale wanayoyasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemwa sana na washirikina, alitukanwa, alidhalilishwa, alipewa kila aina ya majina. Haya majina yale na matamshi yale yalikuwa yakimjeruhi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafsi yake, kama vile mtu ambaye anachanjwa na viwembe. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, walaqad na'lam, hakika sisi tunafahamu kwa yakini kabisa, annaka yadhiqu sadruk, kwamba moyo wako unapata huzuni kubwa sana. Yadhiqu manake moyo unapata dhiki. Yadhiqu sadruka bima yaqulun, moyo wako unapata dhiki kwa yale ambayo yanasemwa na washirikina kukusema wewe. Mwenyezi Mungu anasema tunaelewa kwa yakini kwamba hayo yanakuudhi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Asubiri, ajipambe na sifa ya subra. Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa, Muislamu ambaye anachanganyika na watu, wayasbir ala adhahum, na akawa anasubiri kutokana na maudhi yao ambayo wanamuudhi. Anachanganyika na watu, watu wanamuudhi, wanamtukana, wanamsema, wanamchafulia jina lake, wanamfitinisha, sawa. Lakini yeye malipo yake wayasbir ala adhahum, akawa anasubiri kutokana na yale maudhi ambayo yanatoka kwao. Khairun, Muislamu huyu ni bora, min alladhi la yukhalitu nnas, kuliko yule ambaye amejitenga nyumbani kwake, chumbani kwake, hachanganyiki na watu, haingiliani na watu, sawa. Wala yasbir ala adhahum, lakini vile vile hasubiri maudhi ya watu. Huyu ni Muislamu na huyu ni Muislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu Muislamu ni bora, yule ambaye anaingiliana na watu, anazungumza na watu, anafanya biashara na watu, anashauriana na watu, anaudhiwa na watu na anasubiri katika yale maudhi, ni bora kuliko yule ambaye anajitenga na watu kwa kuogopa kuudhiwa, anakaa peke yake, na akiudhiwa anashindwa kuvumilia. Huyu hana ubora mbele ya huyu. Hii ni dalili ya nini, ndugu zangu Waislamu? Kwamba sabr inamnyanyua mtu daraja. Ni tabia au maadili ambayo yanamfanya mtu awe tofauti na mwingine. Kwa sababu gani? Huyu ana subira, huyu hana subira. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo tujifundishe kusubiri katika maisha yetu tunapoingiliana na majirani zetu na ndugu zetu, makazini kwetu, katika biashara. Muislam anatakiwa ajifundishe khuluqu hii au maadili haya ya kuwa ana subra. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an kuhusiana na masuala ya subra vile vile, wala man sabara, na yule ambaye atakayesubiri, wa ghafara, na akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, hakika hayo ni katika mambo mazito. Mtu ambaye akasubiri halafu akasamehe ni katika mambo mazito. Na haya maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alimwambia katika mwanzo wa aya, tunaelewa kwamba unapata shida, unapata huzuni, Moyo wako unapata dhiki kwa sababu unaambiwa wewe ni mchawi, unaambiwa una watoto, unaambiwa muongo, unaambiwa unafundishwa na shetani. Haya yote ni maudhi ambayo washirikina walikuwa wakimtupia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa halali kutokana na haya maneno anayafikiria usiku kucha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tunaelewa kwamba yanakuudhi mambo ambayo wanayazungumza, lakini Mwenyezi Mungu anaweka msingi imara sana, sio tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwetu sote sisi kuhusiana na swala zima la subira. Anasema wala man sabara, na yule ambaye atasubiri. Wewe ambaye unaudhiwa na ndugu zako kwa maneno, kwa kashfa, kwa kejeli, kwa tuhuma, kwa kusingiziwa, kwa jambo lolote lile, kwa kuchafuliwa jina lako, kila ukitembea, kila unapokwenda unakuta mambo yameharibika. Wewe ambaye unafanywa haya yote, Mwenyezi Mungu anasema wala man ghafara wala man sabara, na yule ambaye atakayesubiri, wa ghafara, na akawasamehe waliomfanyia hayo. Sawa, inna dhalika la min azmi al-umur, hakika tabia hiyo ni tabia ya watu yani wenye subra, watu ambao wanaweza kubeba mambo mazito. Azmi al-umur ni mambo mazito. Na ni kweli ndugu zangu, sisi tunapokuwa tunazungumza tu hapa unaona kwamba ni jambo jepesi, lakini likikufika ndio utajua kwamba hili ni jambo zito. Pale mwenzako anapokuambia bwana, hebu subiri bwana, hebu samehe bwana. Sasa kwambia vipi shekhe? Mimi ndio imenipata haya, wewe unachukulia kwa wepesi, ingekuwa wewe ungesemaje? Sasa Mwenyezi Mungu anakwambia subiri, halafu samehe, kwa sababu mwenye kufanya tabia hiyo ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kubeba na kuhimili mambo yaliyokuwa mazito. Katika Sunan Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu idha kana mukhalitan linnasi, Muislamu anapokuwa ni mtu mwenye kuchanganyika na watu, yuko social yani, anachanganyika na watu, wayasbir ala adhahum, na akawa ni mwenye kusubiri na maudhi yanayotokana na wale watu, khairum min almuslimi alladhi la yukhalitu nnas, ni mbora kuliko Muislamu ambaye amejitenga hachanganyiki na watu, wala yasbir ala adhahum, wala hasubiri kutokana na maudhi yao. Kwa hizi ni fadhila ndugu zangu za ibada hii muhimu ya sabr. Tupo katika babu sabr katika kitabu cha Riyadhu as-Salihin. Sabr ndugu zangu Waislamu ziko za aina tatu. Ya kwanza, as-sabru ala adai taa, ni mtu kusubiri katika kutekeleza taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inahitaji subra. Mtu akawa anatekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu, anaswali swala tano, anaamka alfajiri, anaswali jamaa msikitini, vipindi ya vimkosi, yuko nyuma ya imamu katika kila baada ya muda, hachelewi msikitini. Inahitaji sabra, inahitaji kusubiri katika kutii. Kwa hiyo sabra ya kwanza ni subira ya mtu kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inahitaji mtu awe na subira. Asipokuwa na subira anaweza akaacha. Kwa sababu gani? Kuna vishawishi vingi vinatakiwa vimuondoe katika taa. Mwanamke wa Kiislamu anapokuwa anatekeleza ibada ya kuvaa hijab, anahitaji awe na sabr na subira katika lile jambo. Atakutana na vikwazo vingi, atakutana na mitihani mingi, atakutana na maneno ya kejeli, atafika sehemu zingine ataambiwa vua, kiingia benki sio akiingia wapi, akiingia wapi. Kwa hiyo inaweza akafika sehemu akasema, ah, kazi gani bwana, wenzangu ambao hawavai hijabu wako free, wanaingia sehemu zote wanapotaka, kwani na mimi nisitoe hijabu? Amekosa subra. Kwa hiyo katika taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aidhan inahitaji ndugu zangu Waislamu tuwe na subira. Sisi wote tumekaa msikitini hapa, tuna kazi nyingi za kufanya, kuna sehemu za kwenda, kuna vishawishi vinataka kututoa msikitini, lakini unasema ngoja nisubiri kidogo, naweza nikaokota mawili matatu yakanisaidia katika dini yangu. Hiyo ni subra katika kumtii nani? Kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kupitia katika ulimi wa Luqman alayhi salam, ya bunayya, ewe kijana wangu, aqimis salah, simamisha swala, wa'mur bil ma'rufi, amrisha mema, wanha 'anil munkar, kataza maovu, wasbir ala ma asabak, lakini subiri kwa yale yatakayokupata. Inna dhalika min azmi al-umur, kwa sababu subra ni katika mambo yenye kubebwa na wanaume, ni katika mambo yenye kubebwa na watu wenye uwezo wa kubeba mambo mazito. Tuko pamoja ndugu zangu?
Naam.
Maelekezo ya Luqman alayhi salam kwa kijana wake. Sawa, simamisha swala, inahitaji subra. Amrisha mema, inahitaji subra.
Kataza maovu inahitaji subra. Na mwisho tena subiri kwa yale ambaye yatakupata, kwa sababu ukiswali hutopona katika ndimi za watu. Sawa, ajifanya mcha Mungu kweli kweli yani. Tangu lini ameanza kuswali? Juzi tu hapa tunamuona ameanza kuswali. Ukifanya maasi hutopona katika ndimi za watu. Almuhimu watu watasema vyovyote utakavyokuwa. Ukiamrisha mema, wewe leo unaamrisha mema shekhe, wewe si ungenyamaza tu? Sisi tunakujua wewe, sisi tunamjua baba yako, sisi tunajua familia yako yote tunaifahamu sisi. Ungeanzia kwenu kwanza, ungeanza kwa dada zako, sijui nani. Sawa eh? Unahitaji subra. Kukataza maovu inahitaji subra zaidi, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wasbir ala ma asabak, ukifanya haya mambo subiri katika yatakayokupata. Kama huna subra usiingie huko, kwa sababu utasemwa, utatukanwa, utakashifiwa, utavunjwa moyo, utakatishwa tamaa. Lakini wasbir ala ma asaba, kwa sababu gani? Inna dhalika, kwa sababu kusubiri min azmil umuri, ni katika mambo mazito yanayobebwa na watu wenye uwezo wa kubeba mambo mazito. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa sababu sabr inakusudia kutujenga kuweza kubeba mambo mazito ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria. Ndugu zangu, aina ya pili ya sabr, as-sabru an irtikabi al-ma'siyah, ni mtu kusubiri kutoingia katika maasiya. Inahitaji subra nayo. Maasiya yana tabia ya kuvutia, kwa sababu sheitani anayarembesha yale maasiya, anayatengeneza katika hali ya kukufanya uone kwamba kuingia katika maasiya ni kuenjoy, ni kustarehe, ni ladha fulani inapatikana. Kwa hiyo mtu anaweza akasubiri asiingie katika maasiya ya aina hiyo. Mathalan, maasiya ya zina. Maasiya ya zina yamezungukwa na kila aina ya mughrayat, yani vitu ambavyo ni vivutio. Sasa hivi dunia tulionayo ndio zina inatengenezwa kama ni vivutio vikubwa kwelikweli, yani ukienda kwenye televisheni, ukija kwenye simu ya mkononi, ukienda kwenye mabango ya matangazo mtaani, wanawake wanaotembea barabarani, ukisikiliza sijui kwenye redio, yani yote haya yanakuhamasisha uingie katika swala la zinaa. Kinachokuzuia ni nini? Sabr. Sema unaipiga nafsi yako subira kwamba hapana, haya ni maasiya. Kwa hiyo sabru anil maasiya, subira vile vile katika nini? Katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio ufanye maasi afu useme ah, bwana nimeshindwa bwana, si unajua nafsi tena, nimeshindwa bwana, nikaingia kwenye yale mambo. Hapo umekosa subra ndugu yangu. Nabii Yusuf alayhi salam ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kijana yupo katika nyumba ya mfalme, anatakiwa na mke wa mfalme afanye naye uchafu, yani akimkubalia tu sasa mfalme atakuwa ni yeye, manake kila kitu atapewa mule ndani na siri haitatoka, afanye tu uchafu. Na mwanamke ametumia kila njia, amefunga milango 7 katika kasri ile, katika ikulu, milango 7 inaingia katika chumba cha kulala, imefungwa yote kwa ndani. Bado sikwambii alivyojiremba, alivyojipaka manukato, nguo alizozivaa, nyumba alivyoifanya. Huyu ni kijana na huyu mwanamke ni kijana, lakini Nabii Yusuf alayhi salam kilichomzuia nini? Asabr, subira. Sema la, najikinga na Mwenyezi Mungu kwa kufanya makosa ya aina hii. Lakini angekuwa hana subra, angeingia angesema Mwenyezi Mungu nisamehe, nimekosa subra, nimeshindwa kuvumilia. Lakini kwa sababu ni mwanamme amejengeka katika misingi ya dini, akajua sabr, siwezi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aina ya pili ya kusubiri ni kusubiria katika maasi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina sabaru, na wale ambao wamesubiri, ibtighaa wajhi rabbihim, kwa kutafuta radhi za Mola wao, wa aqamu sala, wakasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa katika kile ambacho tumewaruzuku, sirran wa alania, wakakitoa kwa siri, wakakitoa kwa waziwazi. Sawa. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na wanafuatisha wanapokuwa wamefanya makosa, wanafuatisha kufanya jambo jema. Ulaika lahum uqba dar, hawa ndio wenye mwisho mwema, hawa ndio wenye mwisho mzuri. Ni watu aina gani? Ni wale ambao wamesubiri kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja ndugu zangu? Aina ya tatu ya sabr ni sabru ala al-aqdari al-mu'lima, Ni mtu kusubiri katika kadar za Mwenyezi Mungu zenye maumivu makali. Allah anakadiria mambo ndugu zangu, na hayo makadirio mimi na wewe hatuyafahamu, lakini anatukadiria. Allah anaweza kukukadiria kijana wako anasafiri, amepata ajali ya gari, imelazimika akatwe miguu miwili. Kijana mdogo kabisa, miaka 14 ndio yuko anasoma shule, sio anasoma sekondari, sio anasoma wapi. Hizi ni aqdar mu'lima, kwa sababu wewe unamtarajia mtoto wako awe mtu mzima, una ndoto naye, lakini ghafla amekuwa mlemavu. Ghafla tu anatembea na wheelchair. Ni jambo zito. Unasubiri vipi katika hili jambo? Sasa hii ni aina nyingine ya subra, kupatwa na matukio mazito. Na sote tunapatwa na matukio mazito ndugu zangu. Watu wengine utasikia anakuuliza maswali, anakuambia shekhe, nimemkosea nini Mwenyezi Mungu? Unasema kwa nini? Mbona unasema hivyo? Maana mwezi huu wote huu nimezika ndugu zangu karibu watano. Wanafuatana hivi, wanafuatana, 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 watano. Subhanallah. Sasa hizi ndio aqdar mulima, ni qadar ambazo Allah amezijalia kwako. Mtu mwingine hajafiwa kabisa katika familia yake na mtu yote, wewe umefiwa na watu watano ndani ya mwezi mmoja. Allah anakupima subra yako ikoje. Ni subra kutokana na matukio yenye maumivu ndani yake, lakini wewe unasubiri. Mwanamke mmoja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwanamke wa Kiafrika tena, imeelezewa katika vitabu vya hadithi. Huyu mwanamke alikuwa na ugonjwa wa kifafa, anaanguka barabarani, sokoni, wapi wapi, anaanguka. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, niombee kwa Mwenyezi Mungu aniondoshee maradhi haya. Kwa sababu gani? Nadhalilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, unaweza ukasubiri na maradhi hayo na malipo yako yatakuwa ni pepo? Swali gumu sana. Je, unaweza ukasubiri uendelee kuwa na kifafa, uendelee kuanguka mpaka utakavyokufa, hakuna dawa, lakini malipo yako ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, uko tayari? Lakini kwa sababu alikuwa ni mwanamke mu'mina na sisi wote tunatafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, ya Rasulullah, asbir, nitasubiri, lakini na sharti moja tu, niombee basi nikianguka nisikae uchi, sawa eh? Nisidhalilike, nianguke, niendelee na ugonjwa, lakini nisikae uchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea kwamba asikae uchi akianguka. Na kweli akaendelea na maradhi yake, akianguka anaanguka vizuri tu kama mtu anasinzia tu hivi, hakai uchi. Amesubiri kwa ajili ya kutafuta nini? Pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ilikuwa ni zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu. Sitokeze mtu akaanza kuambia wagonjwa usiende hospitali, subirini mtapata pepo. Sawa. Au tutakuwa tunadanganyana yani. Mgonjwa aende hospitali, lakini asubiri, ajue mponyaji ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yenye kupona. Unakwenda unatibiwa huponi, elewa kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikia hivyo. Sasa bwana, mimi sitaki kupona, sitaki kwenda hospitali, sitaki kutibiwa, nataka nipate pepo Mwenyezi Mungu. Maumivu yakiwa makali sana ndio nakuwa niko karibu sana na Mungu. Sasa hii itatupelekea kwenye zile ibada za watu wa Kenya wale. Ambia watu wasile chakula ndio watakutana na Yesu. Kila unapokuwa njaa inapokuwa kali ndio umekaribia kufika. Kumbe ndio wanampeleka kwenye kuangamia. Uislamu hauna hicho kitu. Hii ilikuwa ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni special case, ni hali maalum ya kuonyesha kwamba saa nyingine mtu anaweza kuwa na maradhi yanamsumbua na akawa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaona kama hajibiwi. Huwezi kuelewa, labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua uendelee kuwa na yale maradhi ili upate pepo. Kwa sababu hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema Muislamu hachomwi na mwiba, mwiba ukamuumiza, mwiba ukamchoma akafanya sawa ukamuumiza, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwiba ule anamfutia madhambi aliyofanya. Lakini lazima uwe na ihtisabu, yani utarajie malipo kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunaumia maeneo mengi sana, kazini kwetu, umejikwaa, umefanya nini, umeangukiwa na kitu chochote, Ukiweka kwamba ni kadari ya Mwenyezi Mungu na ukatarajia malipo na ukasubiri, ina maana lile maumivu yaliyojitokeza kuna insurance maalum Mwenyezi Mungu anakulipa, sio ya duniani hapa, ya akhera, kwamba insurance yake anakufutia madhambi. Sasa tunaumia sana, lakini kama katika nia yako huna hiyo nia, huna elimu hiyo, utaumia tu na hata madhambi hayafutwi. Lakini ukiwa na hilo jambo sasa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekadiria, qadara Allahu wa ma shaa faal, Mwenyezi Mungu amekadiria, alichokitaka kimekuwa. Kwa hii ni aina ya tatu ya sabr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna adhama aljazaa ma adhama albala, hakika malipo makubwa mtu huyapata kutokana na mtihani mkubwa na balaa kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amemletea, anapata malipo makubwa vile vile. Kwa unapopatwa na balaa kubwa zito, fikiria upande wa pili kwamba kuna malipo makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia, kwa sharti usubiri, uridhie na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, idha ahabba qauman, akiwapenda watu, ibtalahum, huwapa mitihani. Akiwapenda huwapa mitihani. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhia katika ule mtihani basi anayo radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman sakhita falahu sakht, na atakayechukizwa na mitihani ile anayo chukizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inamaanisha nini ndugu zangu Waislamu? Kwa maana mabalaa yanayotokea, matatizo yanayotokea ambayo yako nje ya mikono yetu, tunachotakiwa tukubaliane na ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ametukadiria, tutapata radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukianza kuleta sakht, ukaanza kuzungumza maneno ambayo sio mazuri, ukaingiza mambo ya ushirikina, unakosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, karibu na adhana utaniambia. Watu katika upande wa kusubiri wako watu wa aina nne. Wa kwanza ni yule ambaye anasubiri katika taa ya Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, anajitahidi kadri ya uwezo wake, anaweka subra katika kumtii Mwenyezi Mungu, lakini vile vile anasubiri katika kumwasi Mwenyezi Mungu, haendi kumwasi Mwenyezi Mungu, anajizuia katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Wa hadha a'la al-asnaf, na hii ndio daraja ya juu kabisa ya Uislamu. Anatekeleza ibada zake, toa zake, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anasubiri, hakubali kuvutwa na shetani pembeni. Lakini katika maasi naye anasubiri, hajiingizi katika maasi. Hii ni daraja ya juu kabisa ya watu. Daraja ya pili au aina ya pili, man yasbir ala taa, ni yule ambaye anasubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya ibada, anajitahidi kadri ya uwezo wake, swala zote anaswali, lakini akiingizwa katika maasi anashindwa kusubiri. Nafsi yake ni nyepesi sana kuzama katika maasi. Akivutiwa kidogo tu anakimbilia kufanya makosa. Kwenye ibada anafanya vizuri, kwenye maasi anakosea. Hii ni daraja ya pili ambayo kusema kweli daraja hii ni daraja ya hatari kwa Muislamu kuwa nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaweza kupelekea zile ibada zote unazozifanya zikawa hazina uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukosa subra. Daraja ya tatu ni yule ambaye anasubiri katika maasi, fala yakhsha alfawahish lisumuwi nafsi, haingii katika mambo machafu, anaweka nafsi yake katika hali ya usafi kabisa, lakini vile vile hasubiri katika kutekeleza zile faraid za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye hii upande mwingine anasubiri, haingii katika mambo machafu, afanye kitu, lakini katika taa, kumtii Mwenyezi Mungu hana subra. Anaacha, anafanya ibada, anakatisha, anafanya hivi, anaacha, anafanya hivi, haendelei mfululizo katika ibada zake. Hii nayo ni daraja isiyokuwa nzuri, kwa sababu inaweza ikampelekea akaangamizwa moja kwa moja. Daraja ya mwisho na ambayo sio nzuri kabisa ya aina ya watu ni yule ambaye man la yasbira ala ta'ati llah, ni yule ambaye hasubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile hasiwezi kusubiri katika maasi. Kwenye taa hasubiri, kwenye maasi hasubiri. Ni mtu ambaye amezama katika maasi na katika kufanya mambo machafu. Kwa hizi ni aina za watu katika ibada hii ya nini? Ya as-sabr. Kwa ndugu zangu, huu ulikuwa ni utangulizi ambao tumetanguliza kuonyesha fadla za subira, nafasi yake katika Uislamu, hukumu yake katika Uislamu, aina za watu katika masuala ya kusubiri. Na sasa hivi tutaingia inshallah, nadhani darasa itakayokuja tutaanza kusoma aya ambazo Imam Nawawi amezileta zinazohusiana na masuala mazima ya subra. Katika kipindi kilichobaki hichi inshallah tupokee maswali.
Kama yapo katika mlango huu wa subra na katika mlango wote ambao mnaona kwamba mnataka kupata ufafanuzi wake. Jazakumullahu khairan, karibuni sana.